Well, natumaini mambo yako yanakwenda poa kabisa. Nikukaribishe basi kwa mara nyingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ambayo huwa inakupa update kadha wa kadha ambazo zinakuwa zinajiri especially kwenye mitandao ya kijamii. Na ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza kuisikia hii sauti, basi nikwambie kwamba wala haujakosea, uko sehemu sahihi. Nikusii tu endelee kubaki nasi na wala hautojutia kuchagua Hot Chamber TV. Anyway, nikukaribishe basi, lakini kama unavyofahamu mambo ni mengi sana ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na vingi sana vipo na vinaendelea kutokea, lakini kitu ambacho kimenisogeza hapa right now ni kuhusiana na mama yake na Diamond Platnumz, mama yake na Esma Platnumz. Hope utaanza kujiuliza kwamba huyu mama amefanya kitu gani, kwa sababu ukisikia tu story yake basi utaanza kutega sikio lako kwa makini ili uweze kujua ni kitu gani ambacho amekifanya, kwa sababu ni mtu ambaye mara nyingi sana huwa anafanya mambo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni mtu maarufu. Kwa hiyo ni lazima vile vile watu waweke attention pia hata kwake. Kuna watu wengine ambao hawawezi siku yao kupita bila kuingia kwenye Instagram page ya Mama Dangote ili kuweza kujua ameongea kitu gani au amefanya kitu gani. Na kama tunavyojua huyu mwanamama mara nyingi sana huwa anazungumza kwa mafumbo, lakini vijembe ndio jadi yake, kwa sababu ni kama yuko na maisha ya Uswahili fulani hivi, kashaishi Uswahilini Uswahilini huko Tandale wapi. Kwao ni mambo ya Uswahili Swahili yapo sana, na ndio maana watu wengi sana wanasema kwamba familia ya Diamond ni Waswahili, yani hawana yale maisha ya kiuzungu. Hata kama mtoto wao yuko level nyingine kabisa, angetakiwa waishi kizungu, lakini bado Uswahili mwingi unao kutokana na mambo ambayo mara nyingi sana yanaonekana kufanywa na hii familia. Sasa Mama Dangote mara nyingi sana anaposti vitu kadha wa kadha kwenye Instagram page yake, na kama nilivyozungumza awali huwa vingine ni vya mafumbo. Sasa waja ama mashabiki ndo huku utakuta anazungumza kitu alafu hajakiwekea caption, ila tu kitu kinavyojieleza pale, picha inavyojieleza ama video, watu huku wanaanza kujingatangata kwamba, au wanaanza kuguess ama kuhisi kwamba hili dongo litakuwa la mtu fulani. Mara nyingi sana huwa anafanya hivyo Mama Dangote. Sasa kuna kitu ambacho amekifanya kupitia Instagram, kila mmoja sasa akaanza kuhangaika, kwa sababu unajua ni mbaya sana kutolewa kitu alafu uchague jibu. Yaani ni bora hata upewe kitu alafu uchague jibu kuliko upewe kitu ambacho hakina jibu wala hujui ujaze kitu gani, unabaki tu kuhisia kwamba huenda hili ndio litakuwa jibu lake. Kitu ndio kipo hapo. Ndio kitu ambacho amekifanya Mama Dangote. Sasa ukitaka kujua ni kitu gani ambacho amekifanya Mama Dangote kupitia Instagram page yake, na je watu wamezungumziaje hilo fumbo, kwa sababu yeye ameposti wanyama wale ni kangaroo kama sikosei, wanapigana kisawasawa. Sasa akaandika tu na caption ya du, ina maana kwenye comment watu wakaanza kusema mbona inakuwa hivi? Au wanaopigana ni wakina nani? Je, ni wakwe zako au ni wale wadada ambao wanampapatikia kila kukicha Diamond, wanatamani wawe naye afu Diamond hana habari? Well, kama ukitaka kujua issue kubwa ninayohitaji kuizungumzia ama na mashabiki wamezungumziaje kuhusiana na hii issue, basi nikusihi tu ukae mwanzo mwisho na mimi upate kujua ni kitu gani ambacho nimekuandalia kwa ajili ya kukujuza, ili nawe baadaye udrop comment yako tuweze kushirikiana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mimi nakupa then nawe baadaye unanirudishia kwa upande wa comment kuniambia kwamba umelichukuliaje hili jambo. Ndivyo tunavyofanya, yani tunashirikishana, unaona. Kwa issue kubwa ndo iko hivyo baba bwana, kupitia Instagram yake Mama Dangote ameposti video clip inayoonyesha hawa wanyama wawili kangaroo wanapigana, yani wanapigana kabisa kabisa, ila tu hawajaumizana. Sijajua mwisho wa siku ilikuwaje, ila ndio hivyo. Afu Mama Dangote akaandika caption ya du. Sasa kuna mwingine akacomment akasema vile wewe na Tiffah mnavyompigania Uncle Shamte. Yani the way alivyoposti ni kama watu fulani hivi wanapigana alafu bila mafanikio. Yaani unajua vile kuna ule ugomvi ambao mnajikuta tu mnapigana kwa ajili ya issue fulani. Sasa alivyoposti hivi kwa mara moja tu ukiangalia unaweza ukahisi kwamba hapa Mama Dangote kuna kitu ambacho, kwa sababu mtu hawezi akaposti kitu bila kuwa na maana halisi au bila kuwa na kitu ambacho amekimaanisha, japo tu hawezi kukiandika. Kwa hiyo hapa huenda Mama Dangote kuna kitu ambacho amekimaanisha, sema tu hajatuambia. Na ndio maana kwenye comment huku kuna huyu alisema vile wewe Mama Dangote na Tiffah mnavyompigania Uncle Shamte, kama unavyofahamu kwamba Kuna ule utani siku zote ambao wanasemaga kwamba huyu Mama Dangote huwa anamtania Tiffah kwamba anamuibia vile anavyopendeza, anavyoshine siku hizi, usikute atamuibia mume wake ambaye ni Uncle Shamte. Yaani ule utani wa bibi na mjukuu na vitu vingine kama hivyo. Lakini comment nyingine anasema Zari na Mimi Mars. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye hiyo picha watu hapa wamemuona vile Zari na Mimi Mars wanavyompigania Diamond Platnumz au wanavyomgombania Diamond, kwa sababu tunafahamu kwamba Zari ni miongoni mwa wamama ama ni miongoni mwa ex wa Diamond ambao watu wengi sana walifikiri huenda wakarudiana ama Diamond kadri siku zinavyozidi kwenda anaweza kabadili maamuzi na kumuoa ama kumrudisha Zari mjengoni. Lakini siku za hivi karibuni tukamwona Mimi Mars naye ameingilia kati. Japo yeye mwenyewe anasema ni issue za kazi ndo zinafanya wawe pamoja, lakini ni ngumu sana watu kuamini kwamba inaweza ikawa ni hivyo kutokana na mambo mengi sana ambayo yanaonekana na ukaribu wa hawa watu jinsi ulivyo. Kwa ndo hivyo watu wanasema hapo waisee, jinsi ambavyo Mimi Mars na Zari wanavyopigana kumgombania Diamond Platnumz. Aisee, well, Diamond ni star mkubwa sana na ukiachana na Mimi Mars pamoja na Zari na maex wake wengine Diamond, kuna wale watu ambao leo kesho wanawishi wawe na Diamond. Kuna kina Amber Rutty kila siku anasema kwamba anampenda Diamond, anamzimikia, sema ndo vile. Kuna wakina nani? Kwa hiyo yani wapo wengi sana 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 ambao wanatamani sana, yes, wanatamani sana kuwa na Diamond. Ndo hawa ambao Mama Dangote huenda amemaanisha hapa kwenye hii post yake ya mafumbo kwamba vile ambavyo unaona wanawake wanavyopigana huko, wengine hawajulikani ukweni, wengine wanajulikana, wengine ni maex, wengine hawajawahi hata kunanilia kumuona Diamond, lakini ndo hivyo yani wanajaribu vile kulipigania penzi lao kwa Diamond, wakati Diamond sasa hivi hatujui hata ni mtu gani ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Isee, mwisho wa siku mimi najaribu tu kusubiria hiyo siku ambayo Diamond atatutambulisha mchicho wake, vile watu waone kwamba watu wanahangaika huku kuguess kwamba nani na nani ambaye atakuwa na Diamond, alafu Diamond anakuja kumtambulisha mtu mwingine kabisa, kama ilivyokuwa imetokea kwa Tanasha Donna. Unajua hakuna mtu aliyekuwa amewaza kwamba Diamond angeweza kuwa na mahusiano na Tanasha Donna, na Tanasha Donna ni mtu ambaye hatukuwahi hata kumdhania wala kumfikiria wala kumfahamu. Kwa hiyo ndivyo itakavyokuwa. Kwa wengi sana wamepelekea mitazamo yao ama fikra zao kwamba Mama Dangote ameonyesha kwamba vile watu wanasema Zari na Mimi Mars wanavyomng'ang'ania na kwa kupigana kabisa, yani vile wanawake wanavyomng'ang'ania Diamond Platnumz kwa kupigana vile kugombania, yani kwamba oh, yule wangu yule wangu, alafu mwenyewe Diamond hana hata habari. Kwa hiyo issue kubwa ndio iko hivyo bana. Lakini kwa upande mwingine wa comment kuna huyu anasema kwamba kuna comment nyingine anasema Diamond na Kiba wakikutana. Kwa hiyo kwa mtazamo wake anaona kwamba huyo mwingine ni Diamond, huyo ni Simba, ama yaani mimi huyo mwingine ni Diamond na huyo mwingine ni Alikiba, kwamba wakikutana bifu lao jinsi lilivyo vile wakikutana inawezekana kabisa wakafanya nini, yani ngumi zikachezeka, yani ni kwamba wakapigana kistaili hiyo, kwa sababu huwa hawanaga uelewano kihivyo. Lakini mimi sidhani kama itafikia stage Diamond na Alikiba wakapigana kabisa wakashikana mashati. Mimi I don't think so. Ila mara nyingi sana haya mambo tunayaona kwa wadada. Wadada mara nyingi sana huwa wanapigana kabisa kwa ajili ya kitu fulani, lakini kwa wanaume especially unapomzungumzia huyu Diamond na Alikiba, sidhani. Yani huu ugomvi wao utakuwa tu na kwenye mitandao, lakini pia ni kwa ajili ya kazi. Unaona kabisa kwamba ndo vile yani huwezi kupoteza penseli alafu huwezi kuiba penseli alafu ukajifanya unamsaidia kutafuta. Yani ni kwamba kuna kitu ambacho anakipigania na vitu vingine kama hivyo. Kila mmoja ni kwa ajili ya kukuza mziki wake na hivyo yani. So kila mmoja amezungumza kuhusu lake. Kuna huyu mwingine akasema kama wanadamu wanavyogombania cheche na litawachoma eti wamekopiwa. Hehe. Ehe, huyu mwingine akarudia kusema kwamba siku akikutana Kiba na Mondi itakuwa hivyo. Mwingine akasema kama wanyama wanagombana, sisi binadamu ni wakina nani tusipishane kauli? Yani kamaanisha kwamba kama hao ni wanyama tu na wanagombana, ina maana wanakaa huko mbugani na inafikia kipindi kwamba wanakwazana, wanakwaruzana na unaona kabisa yani kila mmoja anakereka kiasi cha kwamba wanakuwa wanapigana. Iweje mimi na wewe ambao sisi ni binadamu tusikosane? Kwa sababu kukoseana ama tusipishane kauli ama tusipishane Kiswahili, kwa sababu kukoseana ni jambo ambalo limewekwa kwetu sisi binadamu na vitu vingine kama hivyo, ndicho alichomaanisha. Kwa comment nyingi zinaenda hivyo, lakini kubwa zaidi watu wamepeleka kwa Mimi Mars pamoja na Zari Vile ambavyo wanapigana katika kuhakikisha kila mmoja anapata nafasi kwa Diamond. Japo hata Zari ukimuuliza leo hii kwamba umerudiana na Mondi, yeye anakuambia no. Lakini Mimi Mars nimejaribu kucheki interview zake za hivi karibuni, amesema kwamba ukaribu wake uliokuwa kwa Diamond sio wa kimapenzi wala nini, ni kazi ndio iliyowakutanisha kwa pamoja. Mengine yanaonekana swimming na vitu vingine ameshindwa kujibu vizuri kutokana na kwamba yani ni kwamba amewachia tu watu waendelee kufikiri vile ambavyo wanafikiri, lakini yeye anajua kwamba ni kazi ndio imewaweka pamoja, kwamba kuna kitu ambacho wanakiandaa. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii post ya mafumbo ya Mama Dangote, lakini pia na hata majibu ya mashabiki kwamba huenda hilo aliloliposti Mama Dangote limemaanisha issue fulani? Je, wewe unahisi kwa ambacho amekiposti Mama Dangote kimemaanisha kitu gani? Mawazo yako utapeleka kwa Mimi Mars pamoja na Diamond, ama mawazo yako utapeleka kwa Diamond pamoja na Alikiba, ama ni vipi? Anyway, utadrop comment yako hapo nasi tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.